Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kuleta hasira kwa mashabiki wa HARMONIZE baada tu ya kuweza kumposti KAJALA. Inasemekana kwamba huyu HARMONIZE pamoja na KAJALA walikuwa na ugomvi mzito sana, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba KAJALA ni kama amevutwa upande wa pili kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond bwana ni huyu jamaa ni mastermind, au sio? Ni mastermind na ameamua kutumia nafasi hii kuweza kumweka KAJALA karibu, na inasemekana kwamba baada ya au sio, kwa namna moja ama nyingine, baada ya HARMONIZE kuachana naye, sasa Diamond ameamua aweze kumposti. Sasa hii inaonyesha kama ni dharau, kwa sababu kumposti kwanza KAJALA, hii inaashiria kabisa kwamba anamdharau HARMONIZE, na kuweza kumposti mashabiki wameonekana kukasirika sana. Sasa kilichotokea tunaona Bongo Trending wakaweza kuweka kitu hiki, na wengine wakasema kwamba yawezekana hii ikawa ni mtego, ukawa ni mtego kwa namna moja ama nyingine, unaweza kuwa ni mtego, na huyu asipokuwa makini basi anaweza akapoteana, au si bwana, anaweza akapoteana kwa sababu hii inasemekana kwamba Diamond anafurahia kuona HARMONIZE akipitia kipindi kigumu, na inasemekana kwamba bwana Diamond Platnumz bwana anataka kuja kumaliza kabisa karia ya muziki wa HARMONIZE. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond baada ya kumposti KAJALA, watu wengi sana wameonekana kukasirishwa, na hii inaonekana kabisa kwamba HARMONIZE ni kama anataka pengine kumsogelea Simba. Sasa Simba anaonekana kumfuata kule kule HARMONIZE. Sasa tunaona posti hii kidogo imekimbia kidogo katika posti zangu huku, lakini kitu kinachosemekana kwamba huyu Diamond Platnumz ni kama anataka kushika sharubu za HARMONIZE, na pia anataka aweze kumpoteza mazima. Anataka ampoteze mazima HARMONIZE. Sasa hivi ameamua kumvuta KAJALA ili aweze kujua siri za Makonde. Anataka kujua siri za Makonde, ni kitu gani kinachoendelea kule Konde Gang, na pia inawezekana ikawa ni mojawapo ya sababu ya HARMONIZE kumpiga chini KAJALA. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na.